Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah thumma salatu salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, bila mashaka tuko hadhir mara nyingine tena hapa ni mkoani Dodoma, mashallah. Ikiwa tumewasili hapa kwa ajili ya kuweza kupata baraka na viongozi wetu ambao waliohudhuria katika msikiti huu wa Gaddafi. Naye hapa ndugu yangu Fadhilatu Sheikh mkurugenzi wa dawa Alhabibi Sheikh Yahya, na ni bora zaidi kwamba leo tumekutana naye hapa. Kuliani kwangu tunaye mkurugenzi wa dawa na hapa tunaye shekhe wa wilaya ya shekhe wa kata ya Bahi, tuko naye Sheikh Rajab, tuko naye hapa. Tuweze kutambua majina yako Alhabib kwa ukamilifu, alafu pili uweze kutuelezea walau mawili matatu kwa sababu leo Babu Salamu Online TV imehudhuru katika mkoa wa Dodoma. Tunataka tujifunze kutoka kwako,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahib alatiya, wassalatu wassalamu ala khairil bariya wa ala alihi wa sahbihi zawin nufusi zakiya wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa jina naitwa Yahya Abubakari Kivuma, ni mwalimu mkuu mudiri wa Madrasa Muhajirina iliyopo Chang'ombe, lakini ni mkurugenzi wa madrasa pamoja na dawa mkoa wa Dodoma. Tunawakaribisha sana wageni wetu kutoka wilaya mbalimbali ambao tumehudhuria leo katika tukio kubwa la kumpokea mufti wetu hapa mkoani Dodoma. Naam.
tuweze kupata walau mawili matatu. Kama tulivyosikia, wewe ni mmoja katika wanaosimamia dawa na kufikisha ujumbe ulikuwa sawasawa katika nyoyo za watu. Hebu kidogo walau kwa dakika 5, nini unatuambia? Na wapenzi watazamaji wa Babu Salamu Online TV wanahitaji kujifunza kutoka kwako. Dakika 5 Alhabib.
Bismillah. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, rawahu al-Bukhari. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha, lakini kabla ya kuifasiri hadithi, tupo katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ukiondoka unaingia mwezi wa Shaaban. Baada ya mwezi wa Shaaban unaingia mwezi wa Ramadhan. Maandalizi ni sasa ya kupokea mwezi wa Ramadhani, maandalizi ni sasa na wala sio baada tu zimebakia siku mbili ndio tupokee Ramadhani. Miongoni mwa maandalizi ya mwezi wa Ramadhani ni kufanya mema, kutumia viungo vyetu vyote vya mwili, ikiwepo ulimi, ikiwepo mkono. Wengi katika mwezi wa Ramadhani unapokurubia kama hivi, hujiandaa kupandisha bidhaa za nafaka, za vyakula na vitu mbalimbali. Nabii Muhammad anatufundisha kwamba almuslimu, muislamu wa kweli kabisa, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye waislamu wenzake, waislamu wengine wamepata amani, wamesalimika kutokana na mkono wake na ulimi wake, wamepata amani, wamerelaksi kutokana na shari ya ulimi wake na mkono wake. Kwa hivyo basi, tusiachie ndimi zetu kuongea maneno ya ovyo, kutukanana, kuitana majina mabaya. Hivi mwezi wa Ramadhani unapokuja, katika muandamo wa mwezi Waislamu hutukanana, watu huziachia ndimi zao, lakini wengine hutumia mikono yao kuwadhuru wengine, hutumia mikono yao kuwapunja wengine. Kwa hivyo, ili tuwe katika Waislamu waliokuwa bora kabisa, tusalimishe Waislamu wengine kwa ndimi zetu na mikono yetu. Rawahu al-Bukhari.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salamu Online TV. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea hapa mkoani Dodoma, tukikutana na Alhabibi hapa ndugu yangu Sheikh Yahya mashallah ametoa ujumbe muhimu, ujumbe mzito ambao unatakikanwa mimi na wewe tufanye kazi. Ramadhani inakuja mbele yetu. Je, Ramadhani ndio sababu ya kupata vipato vingi? Ramadhani ndio sababu ya kuwakomoa wasiokuwa na uwezo? Ramadhani Alhabibi, kabla sijamalizia kwamba baadhi ya watu wanatambua kwamba Ramadhani ikija ndio fursa, ndio mahali pa kukomoa watu, ndio mahali pa kujionesha kwamba wao ndio miamba.
Tayib. Naam. Tayib. Naam.
Bidhaa kama ulivyosema inapanda zaidi. Lakini kumbe Ramadhani ndio inatakiwa watu wasaidiwe, watu wakirimiwe, watu waitwe katika majumba yao, watu wakafuturu. Hili jambo unalizungumziaje?
Tayib. Hakika Ramadhani ni mwezi kweli wa kuchuma, mwezi wa kupata, lakini sio kuchuma dhulma.
Ni mwezi wa kuchuma thawabu, mwezi wa kuchuma malipo, mwezi wa kuchuma radhi za Mwenyezi Mungu, kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni mwezi wa kutubia sana, na wala sio mwezi wa kutafuta pato la haramu, sio mwezi wa kuwanyongesha wengine wafunge kwa tabu, mwezi wa kuwatia dhiki wengine wafunge kwa dhiki. Hapana, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa pato, pato katika thawabu na malipo. Tufanye mizani ya malipo yetu iwe mizito. Kwa hiyo basi tunawahusia wale wafanyabiashara wasiige mambo ya Kiyahudi na Kinaswara, wasiige mambo ambayo hayamo katika Uislamu. Wao jukumu lao ni kuwafanyia wepesi Waislamu wanapoingia katika Ramadhani. Kama bidhaa kwa sasa ni shilingi 2000, yawezekana akashusha ikawa 1800, 1500, ili anayefunga kwa dhiki apate faraja, sio kumuongezea dhiki. Hali ni hiyo.
Na mimi ndugu zangu tumejifunza kutokana na ndugu yangu Alhabibi Sheikh Yahya, mkurugenzi wa dawa mkoa wa Dodoma. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi Alhabibi. Mashallah, ujumbe ni mzito, ujumbe ni mzuri, ujumbe anatakikana watu wajifunze. Naamini leo wapenzi watazamaji wa Babu Salam, ujio wetu wa kuja Dodoma wamepata faida kubwa. Ramadhani hiyo ni sababu ya watu kuongeza matendo mema, na pale ambako walikuwa wamekosea, manake wanatakiwa wazidishe istighfari na tauba kwa wingi. Naye ndugu yangu hapa Sheikh wa kata ya Bahi Alhabibi, naomba jitambulishe kwanza majina yako.
Kuja naitwa Rajab Mahmudu Madoga, jina maarufu Sheikh Madoga.
Sheikh Madoga kutoka Bahi.
Naam, kutoka Bahi. Naam.
Hebu tuambie kidogo walau kwa muktasar, baada ya kuwa Sheikh Yahya mkurugenzi wa dawa kumaliza maneno yake kwa mafupi haya ambayo ametueleza, nini la kusema kwa siku ya leo?
Wallahi, kwa siku ya leo kwanza ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia kukutana leo katika Masjid Gaddafi kwa ajili ya ugeni mkubwa huu na kuweza kupata faida ya viongozi wetu. Binafsi kwa mwezi wa Rajab, Mwalimu Yahya amegusa mwezi wa Rajab. Ni mwezi ambao unapaswa Waislamu kufanya maandalizi kuelekea mwezi wa Ramadhani. Nabii Muhammadin yeye alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaabani. Hadithi yake ni maarufu mno. Mama Aisha alipomuuliza kwa nini unafunga, sijapata kukuona ukifunga miezi mingine zaidi ya mwezi wa Shaabani, majibu yake yalikuwa ni mepesi lakini yenye maana kubwa. Mtume Muhammad alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaabani, kwa kuwa mwezi wa Shaabani Mtume alisema ndio mwezi ambao amali za waja zinapandishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo akasema, mimi ninapenda wakati daftari langu linakwenda mbele ya Allah liende nikiwa nina swaumu, ili Mungu anipe thawabu zilizokuwa nyingi. Kwa hivyo kwenda kwenye mwezi wa Shaabani tunaanza na mwezi wa Rajab. Kwa lazima ndani ya Rajab tufanye kheri zilizokuwa nyingi. Kwa kumalizia bila kupoteza muda, maneno ya Imamu Ali anaeleza kwamba man swama yaumu sabi wa 20 min Rajab kana kama swama 60 shahra, kwamba mtu yoyote ambaye atafunga mwezi 27 mwezi wa Rajab, 27 Rajab, atakuwa kama vile mtu aliyefunga miezi 60 isiyokuwa Rajab. Ni fadhila ambazo zipo ndani ya siku moja ya 27 ndani ya mwezi huu wa Rajab. Hii ni moja. Lakini ndani ya mwezi wa Rajab kuna mambo mengi ya kufanya: kuwalisha masikini, kuwalisha mayatima, kuwasaidia wajane, kuwasaidia watu wasiojiweza, kuwasaidia wagonjwa, kuwatembelea wagonjwa, kuwavisha wasiokuwa na vivazi. Haya yote yakifanywa ndani ya mwezi wa Rajab, thawabu zake zitakuwa ni kubwa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV, bila mashaka tuko hadhuri hapa kama tulivyosema, mambo mazuri kweli kweli hapa iliyozungumza na viongozi wangu akiwepo mkurugenzi wa dawa mkoa wa Dodoma pamoja na shekhe wangu wa kata ya Bahi. Kwa kweli mambo ni mazuri haya, usiache kuyafanyia kazi, ni mambo muhimu ambayo yatakusaidia duniani na kesho akhera. Fuatilia dini yako inasema nini, angalia kitabu chako kitakatifu Qur'anul Karim kinasema nini, zingatie maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaelekeza nini. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.